Mwaka huu wa fedha 2021/22 tunaweza kuwafikia wananchi wote na kila mwananchi anaweza kuwa na anwani ya makazi katika eneo lake la nyumbani, ofisini ama eneo la biashara. Kinachohitajika kwetu sote ni kuunganisha jitihada za pamoja katika utekelezaji, lakini sambamba na kuwashirikisha wadau wetu wakiwemo wananchi wetu kwenye maeneo yetu katika utekelezaji, hususan kujiwekea miundombinu ya mfumo wa anwani za makazi katika maeneo yao, ukionyesha majina ya barabara, mitaa waliomo na vibao vyenye namba za nyumba zao. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, kwa umuhimu wa kazi yenu katika kufanikisha maendeleo mbalimbali ndani ya taifa letu, naomba kwa pamoja tukitoka hapa, pamoja na majukumu yetu mengine makubwa tuliyonayo, naombeni sana tukafanye yafuatayo ili kuhakikisha hadi mwezi Aprili 2022 Watanzania 75% wanakuwa na anwani za makazi kwenye maeneo yao ya nyumbani, ofisini na maeneo ya biashara. Jambo la kwanza, waheshimiwa wakuu wa mikoa, ninaloliomba kupitia kwa dada yangu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, moja ni kuwahamasisha wananchi wetu na wadau kushiriki ipasavyo katika utekelezaji na matumizi ya mfumo, hususan katika kujiwekea miundombinu ya mfumo katika maeneo yao. Na mbili ni kuzielekeza na kuzisimamia halmashauri zetu ziweze kutekeleza shughuli zote za mpango huu kwenye maeneo yetu. Tatu, nawaomba sana tuzielekeze halmashauri zetu zikamilishe utayarishaji wa majina ya barabara na mitaa na kutekeleza sheria ndogo kwa kuzingatia umuhimu wa anwani za makazi katika maendeleo ya watu wetu na taifa letu kwa ujumla. Ni wazi kuwa kwa umoja wetu tutalipa kipaumbele zoezi la utekelezaji wa mfumo za anwani za makazi na hatimaye tufikie malengo tuliyojiwekea na kwa wakati.
Nadhani wote tunakubaliana kwamba ni jambo zuri na ni jambo ambalo tunahitaji kulitekeleza katika halmashauri zetu. Nishukuru wakuu wa mikoa kwa ushiriki wenu, lakini kwa utayari wenu wa kwenda kutekeleza. Wote mmesema linatekelezeka. Tunapitia matumizi ya mapato ya ndani ya halmashauri ile 60%. Tunaona kwenye majiji na manispaa hela nyingi bado inabaki. Kwa hiyo lakini obviously tutatumia mapato ya ndani. Kwa hiyo tutatoa mwongozo watumie asilimia ngapi. Na kwangu mimi hili wala halina haja ya kuwa recurrent. This is development. Kwa sababu linaleta matokeo mazuri katika shughuli za maendeleo na fursa pia. Kwa hiyo tunaweza tukatoa maelekezo kwenye bajeti ya maendeleo ile asilimia 40, asilimia 60, then pia tukaruhusu halmashauri nao kuweka kama kipaumbele.
Kule kwetu Tanga kule, naanzia pale pale. Yaani ukitoka tu unaingia mjini, barabara ya kwanza, ya pili, mimi hata mwenyewe kwetu sikujui, naanza nikifika 14 ndo hapa. Huku Taifa Road. Lakini hakuna namba za nyumba. Kwa hiyo ina maana huu mfumo tumeuanza kinusunusu, kindivyo ndivyo. Katika mikoa 26, ni mikoa 23 tu ndio imetekeleza. Lakini katika mikoa 23 utakuta tumechukua tu halmashauri moja. Na katika halmashauri hiyo utakuta umechukua tu kata moja. Na katika kata hiyo utachukua tu umechukua mitaa fulani. Sasa ile sasa tunataka tukitoka hapa mitaa yote, nyumba zote zinafikika.
Ili mfumo uweze kufanya kazi kwa haraka na kwa ufanisi, tumepanga kuunganisha mfumo huu na mfumo wa taarifa za kijiografia, Geographical Information System kwa maana GIS, ili kuweza kuwatambua maeneo mbalimbali na kutumia majira nukta coordinates katika maeneo yote ambayo yatawekewa anwani za makazi. Waheshimiwa viongozi, sekretarieti za mikoa zina wajibu wa kusimamia kwa karibu zaidi utekelezaji wa mpango huu kwenye mamlaka za serikali za mitaa na kwenye maeneo yao ya kazi. Pamoja na mafanikio haya na kazi hizi kubwa ambazo tumeshazifanya mpaka sasa, tumekuwa na changamoto kadhaa za utekelezaji wa mpango. Changamoto kubwa ikiwepo kutoeleweka vya kutosha kwa watendaji na watumiaji na jamii kwa ujumla kuhusu anwani hizi za makazi.
Katika huduma zetu sisi, hasa hasa huduma za shirika la Posta, tunategemea kwa kiasi kikubwa Upatikanaji wa anwani hizi za makazi ambazo tukidigitize zikawa zinapatikana kwenye vifaa vyetu vya mikononi, simu za mikononi, kwenye kompyuta zetu, kwa namna moja au nyingine zitaweza kurahisisha utendaji kazi wa shirika la posta.
Niwahakikishie kwa niaba ya wenzangu kwamba tunakwenda kutekeleza. Mmeahidi wizara kwamba mtatuwezesha ili tuweze kufanya, na sisi tuko tayari kwenda kufanya kile ambacho serikali inatamani kukifikia. Hii kazi ni ya kwetu wote, tunakwenda kutambuliwa wote, tunakwenda kufanya urahisi. Tumemwona mzee wa Toronto alivyokuwa akielekeza pale kwamba atakuta Volkswagen watoto wanacheza. Kwa hiyo Volkswagen ikikutwa lakini hamna watoto wanaocheza, manake sio hapo. Huo ndio mfano mzuri kabisa. Kwa hiyo tunakwenda kuijenga nchi yetu, na kazi ya kujenga nchi yetu ni ya kwetu sote.